Inatokea pale labda mtu amefanya operation haikuua ile operation, ama imekuwa na ugonjwa fulani muda mrefu sana mpaka ile sehemu imeanza kutoa hizo seli mbaya, imeanza kutoa. Tupige mathalan, mtu amekuwa na ugonjwa wa bawasiri, si unajua ugonjwa wa bawasiri, ameenda huku na kule huku na kule, amefanya operation mathalan, imeenda haijakuwa, bado anaumwa, mwisho pale ile kidonda inafanya kansa, ile sehemu unasikia huwa na kansa ya bawasiri. Ama vile vile pia mtu wa prostate, yani ghudda prostate, ameenda anafanya operation ama hivi bila operation, ameenda imekuwa kubwa mpaka imekuwa tena imekuwa ni kansa. Kwa hivyo seli huwa zinaharibika ile sehemu. Ama mtu ameenda kukatwa na ugonjwa wa sukari, amekatwa mguu, kidonda kikupona, ile sehemu imeenda kufanya kama kuoza mpaka imeanza kuleta kansa sasa. Na vitu vingine vingi ambavyo vinasababisha kansa. Na sasa pia mwanamke inatokea tu anapata kansa ya titi na mengineo. Kwa hiyo tushajua kwamba ni kitu gani ambacho kimeharibika hapa, ni cells ambazo zimeharibika. Kwa hiyo tukitaka kutibu lazima tutibu cells za mwili. Siko fahamiana hapa? Cells za mwili zitibiwe. Cells za mwili zikitibiwa, basi ugonjwa wa kansa unaenda kushuka mpaka kabisa zile zinaisha, japokuwa ni vigumu sana yani kuishi, lakini inaenda mpaka inaisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukisema mathalan huyu mtu ako na kansa hii sehemu, anakatwa hii sehemu hapo, lakini bado cells zinatembea katika mwili, sio? Kwa sababu ni white cells na blood cells. Hizo sasa zinatembea katika mwili, zinatembea katika mwili, imekatwa hapa inakuja huku, ikatwa huku inatembea sehemu nyingine. Kwa hivyo inakuwa hiyo ni njia ndefu sana, inabidi sasa tumkate kila wakati. Ama mjawahi kusikia hapa nani ambao amesikia mtu amefanywa operation ya kansa afa kansa ikahama sehemu ikaenda sehemu nyingine? Mtu anyoshe mkono. Na kama mjawahi kusikia basi ushawahi kusikia? Habibi anasema kusikia. Anafanyia operation leo, baada ya muda anafanyia, ameambiwa tena hii imetoka hapa imeenda hapa. Kwa nini imetoka hapa imeenda hapa? Kwa sababu tatizo bado halijaondolewa. Underlying cause. Underlying, lazima utoe underlying cause. Ukitoa underlying cause khalas mtu anapona. Nafikiri hapo itakuwa inatosha. Urefu mwingi tutaelezea katika maswali inshallah. Hapo inakuwa inatosha hiyo sehemu kama hiyo. Naam. Fi swali, tufungue maswali ama tuelezee ugonjwa mmoja tena? Naam.